Ramadan ya Ramadan, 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 Ramadan ya Ramadan. Ni mwezi wa fadhila, pia mwezi wa hisani, sio mwezi wa chakula kushindilia tumboni. Swala za Ramadhani ni vizuri kuwahi, mafakhili masikini walike futari, tufunge na kuswali. Mola anakuona kwa yote unayofanya. Kwa nini unadanganya umefunga, kumbe wewe ni kobe. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala al-falah, hayya ala al-falah.
Hii kazi ulionipa leo.
Ndio napenda kwanza hapo kichwa chenyewe kinaniwasha unavyonikwangua hivyo ndo naona alama mwenzi.
Mafuta yenyewe hujaleta.
Mafuta jamani wewe si ndio unaniazimaga leo vipi tena?
Ndio unajua kwanza leo sipo sawa.
Upo sawa kivipi?
Nawaza pa Ramadhani ndio inakuja, sijajipanga kwa chochote bajeti. Na kodi si unajua tena pena karibia.
Shoga, si hata mimi nilikwambia nina kodi nadaiwa. Au umesahau tena?
Mtihani mzito ni mwaka huu. Ila kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutavuka salama.
Ila bora hata mimi mwenzenu sijafunga, nyie sasa mlofunga. Kazi mnayo.
We acha tu. Yaani ndani sina hata shilingi 10.
Una shilingi 10, si una baba Jafari, bora wewe hata wewe mwenzangu una mume anatoka, akirudi anarudi na hela. Na mimi ambaye sina mume mwenzangu niko nyumbani tu.
Ila ni kweli mwanangu, wawili ni wawili.
Basi ni kwangu taratibu Majafari jamani kaa.
Mwanamke una hila wewe.
Hodi hodi.
Karibu baba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Shikamoo.
Karibu.
Marahaba. Wala usijali. Hata sikai.
Baba, utie baraka kidogo.
Hapana, hata sikai. Sikai makai.
Karibu.
Habari za hapa?
Salama za nyumbani.
Salama tu.
Karibu.
Vipi bwana yupo?
Hapana, ameshatoka.
Aha. Okay, sasa mama, nimekuja na taarifa kafupi. Ehe, unajua tunajiandaa kuingia kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani na utaratibu wa nyumba yetu inapofikia mwezi Ramadhani huwa hatulipi kodi. Kwa tutaendelea na miezi mingine ya mbele ili hapa muwe na maandalizi kidogo ya mwezi, sikukuu na nini.
Mimi sina mengi kusema. Mwenyezi Mungu ndo anajua atakulipa nini.
Sawa sawa.
Ila kama ulivyosema tunaanza kuingia kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu tutusaidie tufike salama, tuanze salama funga yetu na tumalize salama inshallah.
Inshallah, inshallah.
Karibu baba.
Basi hamna tabu, mimi ngoja nipite.
Sawa. Kila la heri.
Mungu akubariki, uendelee kuwa na moyo huo huo.
Haya haya mama.
Karibu baba. Alhamdulillah rabbil alamin.
Mbona tena kama unalia?
Unajua ni lazima nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa kinaniumiza kichwani, alafu ghafla tena inakuja taarifa ya kwamba mume wangu
Naam.
leo umetusahau.
Kufanyaje?
Mezani hela kula
Si juzi tu nilikuachia pesa.
10,000 sitoshi siku mbili.
Sasa hapa mimi tena sina pesa nyingine, labda ndo niende kwenye mihangaiko yangu huko, nitakaporudi labda ndo tutajua tunafanyaje. Sawa. Wewe Jafari kwa?
Jafari yuko ndani.
Hayo masuala ya hela ndo nazungumza hapa na mamako sasa hivi. Mama Jafari, ongea na mwanangu. Nataka juzuu.
Mume wangu, mimi sina pesa kununua juzuu na saa 10 anatakiwa aende madrasa.
Sawa, mimi sichelewi kurudi leo.
Mwanangu, usijali, baba analeta hela, utaenda kununua juzuu, sawa? Twende ndani tukamalize usafi.
Halo. Ah, niko kazini sija. Hebu ngoja niangalie kwanza. Ah, ila ngoja nije, nakuja hapo sasa hivi nisubiri. Nisubiri eh? Eh bwana, hebu endelea kuwahudumia wateja wangu. Nakuja sasa hivi. Jamani nawacheni na huyu jamaa. Haya. Biashara iendelee. Nakuja dakika 2. Ah, mke wangu mimi nimekuita hapa ili nikuage, ndio unatoka hivyo. Ila mwanetu Jafari jana niliongea naye, ametia nia na yeye kufunga pamoja na sisi wazazi wake.
Amekubali. Maana jana niliongea naye akasema naye pia atafunga.
Basi ndio hivyo. Sasa cha kuzingatia, hakikisha asiwe anacheza cheza na wenzie huko, sija kalakala maandazi huko, sija kanywa maji.
Usijali mume wangu. Niko makini kwa hilo.
Haya, maana wewe ndio unaokaa naye hapa.
Hamna, usijali.
Haya, mimi natoka.
Kazi njema mume wangu.
Haya, inshallah.
Ah.
Haya.
Unajua mke wangu, kama ilivyo kawaida ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa kila Muislamu anatakiwa kujitathmini, nini alifanya, nini anafanya, nini atatakiwa kufanya baada ya mwezi Ramadhani. Kwanza kabisa ni wajibu kwa kila Muislamu au kwa kila binadamu amuombe Mwenyezi Mungu ampe mwisho mwema. Ushafahamu? Na pia ajitathmini kwamba imani yake inapanda au inashuka. Atajuaje kwamba imani inashuka? Kwa mfano, unaweza kukuta alikuwa anafunga kila mwezi, kila mwaka unapomkuta anafunga, lakini matokeo yake sasa mwaka huu anafunga, mwakani afunga, labda anafunga baada ya muda fulani, alafu siku zingine bana nimechoka, anapumzika. Hizo ni dalili za kushuka kiimani. Alikuwa anaswali vipindi vitano, lakini sasa matokeo yake akiswali alfajiri, adhuhuri anaacha kwa madai kwamba amechoka. Hizo ni dalili za kushuka kiimani. Ataipandishaje? Ajaribu kuangalia nini alikuwa hakifanyi, sasa akifanye. Ushafahamu?
Kuna mambo mengi ya kufanya ambayo ulikuwa huyafanyi, unatakiwa sasa uyafanye. Umeona? Hizo hapo utakuwa unaipandisha imani yako. Lakini kubwa zaidi tumuombe Allah atuwezeshe kupata mwisho mwema.
Insha Allah. Hapo mume wangu nina swali kidogo.
Uliza tu mke wangu.
Hivi kwa mfano mke na mume hawakubahatika kufunga mwezi huu wa Ramadhani, wakahitaji kufanya tendo la ndoa ndani ya mchana huu wa Ramadhani, inaruhusiwa?
Hapana. Hairuhusiwi. Hairuhusiwi na mtihani wake ni mzito. Yapaswa hata kama hawajafunga, lakini mpaka wasubiri muda wa futuru ufike. Basi hapo ndo mnaruhusiwa kufanya. Na ikitokea mkafanya ndani ya mwezi Ramadhani ati kwa sababu tu hamjafunga, kiukweli msamaha wake kwa Mwenyezi Mungu ni mzito, tena ni mzito haswa. Wanatakiwa wasubiri mpaka muda ule ule wa kufuturu, nao ndipo wanaporuhusiwa kufanya.
Tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu atufanyie mwisho mwema.
Amin, Allahumma amin. Na tena hata hao ambao hawajafunga ni lazima waangalie sababu zipi haswa ambazo ziliwafanya wakose kufunga. Kwa sababu eti mtu anakosa kufunga eti sina daku, hiyo sio sababu ya msingi. Kwa sababu ni chakula kile kile ambacho unakila mchana ndicho hicho ambacho unatakiwa ukile usiku. Umeona? Kwa sababu eti mtu anakosa kufunga eti sina daku, hiyo sio sababu ya msingi. Kwa sababu ni chakula kile kile ambacho unakila mchana ndicho hicho ambacho unatakiwa ukile usiku.
Ndio nataka niende nikaandae, maana nilishanogewa na ili darasa unalonipa mume wangu.
Allah akituwezesha kama bado uhai na afya unakuwepo, madarasa yanakuwepo. Nenda kaandae mke wangu, maana mida hii.
Inshallah mume wangu. Nashukuru.
Subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.
5 5 jamani, sio katokea mzozo hapo. 5 5 jamani, au sio?
Kwa yote unayofanya, kwa nini unadanganya umefunga? Kumbe wewe ni
Au sio?
unacheza kamari na
Au tucheze 10 10 bwana. Au mnasemaje tumalize haraka?
Wewe tu.
Sawa, au sio? 10 hapo mwanangu. Chap sasa hapo.
Kwa nini unashindwa sema kweli?
Mapema.
Kwa nini unadanganya?
Niambie. 10 nje. Mapema.
Mola anakuona kwa yote unayofanya.
Hello. Fresh lakini 10 10. Au sio?
Kata 10 mbele hapo.
Kwa nini unadanganya umefunga?
Twende kazi. Tulia kwanza ndugu wangu.
Kumbe ni kobe,
Nacheza na nani?
Mimi hapa tulia. Sasa wewe vipi namna gani bwana? Nitolee 7 nje.
acha kudanganya
Kuna tano yangu hapo juu.
Acha mawenge, acha mawenge, acha mawenge.
Wewe vipi wewe mchawi babu nini?
unajidanganya mwenyewe.
Piga karata, acha mawenge.
Ramadhan ya Ramadhan,
Itoa karata hiyo.
Ramadhan ya
Cheza fanya kati milioni
Ramadhan, Ramadhan ya Ramadhan, Ramadhan
changa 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 changa. Sasa sikia wanangu, au sio? Najua hela hizi kumbe mikeka rafiki yangu.
Ngoja nkate kwanza.
ya Ramadhan,
Dalili kuna tano yangu mimi hapo ndo 5,000.
Subiri kwanza mwanangu, subiri kwanza
Sawa.
Ramadhan ya Ramadhan,
usikate, subiri kwanza. Mimi nikajua nina hela kumbe mikeka na beti jana msini.
Kwa hiyo nataka tuweke mikeka.
Ramadhan ya Ramadhan.
Subiri kwanza basi. Sikia wanangu, oya. Unaona huu mtambo simeliona hii. Sawa, tunakwenda 10 10. 10 10? Au sio?
Baridi twende. Baridi.
Kwa hapo mikato mingapi?
Michezo minne, mikato minne.
Michezo minne naye 40 naye mdogo wangu vipi mtambo ile hapa mikato minne na naambia mikato
Oa sikia.
Mikato mitano basi.
mitano.
Fanya mitano.
Mitano mwisho, mitano hiyo mwisho.
Mitano mwisho.
Fresh haina noma ile hapa tambo, fresh baridi.
Baridi.
Kata kamali tuondoke.
Natembea.
Tunatembea.
Maji ya
Mishaliwa
Kwa yote
kati.
10,000 yangu.
unayofanya, kwa nini
Anitolee mbili nje hapa mapema.
Ngoja sasa hapo kwenye mbili hapo na mimi napandia mbili ndani.
unadanganya umefunga? Kumbe wewe ni kobe, unacheza kamari na unadanganya.
Mbili nje. Bukubuku.
Sawa hiyo hapo.
Kwa nini unashindwa sema kweli? Kwa nini unadanganya?
Mchezo wa kwanza au sio? Baridi.
Mola anakuona kwa yote
Jankate mbele.
Kateni hapo basi, bora kama mmeliwa vile mmekuwa
unayofanya.
Ah, fresh
maganji vipi?
Kwa nini
hiyo mimi lazima niokoe hiyo hapo.
Saba ndani.
Saba ndani. Ah, mwanangu saba nje mwanangu fresh baridi. Na hamna kuondoka mtu, eh?
Oh, aishaliwa tayari.
Shaliwa hapo.
Oya mwanangu subiri kwanza milioni waje sasa.
So umesema saba nje, mtu kavingiza saba ndani.
Saba imesaba ndani, ndio saba saba nje. Mtu kasaba saba ndani.
Ya.
Tunamchukua kwa mwisho.
Sawa, oya fresh basi sikia mwanangu, nisikie mwanangu, bwana tunafahamiana wanangu. Oya ngoja kwanza zaka sikilizeni kwanza wanangu. Hiyo simu mwanangu, hiyo simu ya shemeji yenu bwana. Sasa mimi nitaenda kuongea nini nyumbani sasa? Eh? Kweli mimi nakwambia.
Oh, mnamuelewa.
Sasa tunasema kwa mke wako hapa.
Ah. Sasa simu ya shemeji yenu wanangu na zaka na simu.
Msikiliza ndezi. Ungekuwa mwenyewe ungekubali.
Ah.
Afu hapa makamali bwana bro.
Usituletee kamari zako za ajabu wewe. Huyu vipi huyu?
Haya makamali. Wewe ushaliwa kamali. Kuka ushaliwa pita huko.
Ah, sio nipite huko.
Usitete makamali ya kichizi.
Mimi nitaenda kuongea nini kwa mke wangu naye mwanangu?
Sasa wewe utaje yote na uongee nini na mke wako? Usije ukatuambia sisi.
Oya wewe sikiza oya.
Afu hata na kutuvuragiza hata kututia
Ah, sio hivyo bwana.
Msikia, unasikia?
uchizi basi nawe.
Sikia. Mjomba bwana wewe ushaliwa.
Ah, sana liwaje hivyo? Hiyo simu ya shemeji yenu jamani. Sio hivyo wanangu. Kwanza kwa hela zote mshachukua hizi.
Ramadhan ya Ramadhan, Ramadhan ya Ramadhan, Ramadhan ya Ramadhan, Ramadhan ya Ramadhan.
Mwanangu, swala ni lazima kwa kila Muislamu, na ili swala yako iswihi ni lazima uwe na udhu. Sasa mimi leo nataka ujue maana ya udhu ni nini, sawa? Neno udhu linamaanisha kuosha sehemu fulani za mwili kwa kujitayarisha kuswali. Hivyo ni sharti ya swala ambayo haina budi kutimizwa, la sivyo sala haitaswihi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitufundisha kuosha viganja vya mikono mara tatu wakati wa kutawadha, kisha mtu asukutue maji kinywani mara tatu. Kinywa si unakijua mwanangu? Tena atie maji puani mara tatu kuisafisha vizuri, puani pia mara tatu. Kisha uso mzima uoshwe na maji mara tatu. Uso inamaanisha eneo zima la uso ifikiwe na maji. Kisha aoshe mikono yote mara tatu, kuanzia mkono wa kuume hadi kwenye viwiko. Viko navyo vioshwe hadi hivi viwiko hivi, tunaviona viwiko hivi mara tatu, mikono yote miwili. Hapo uloeshe mikono na maji na upake kichwani mara moja. Kichwani ni mara moja, sawa? Napitisha kidole cha shahada cha mkono wa kuume katika sikio la kuume. Hiki hapa kidole cha shahada, usisahau siku yote kidole cha shahada, na kile cha kushoto katika sikio la kushoto, na hiki cha kushoto, shahada ya kushoto kitakuja kuingia kwenye sikio la kushoto. Ncha za vidole zipitishwe vizuri na kwa kusafisha vifuo, kwa kusafisha mifuo yote ya masikio, na ziingizwe kiasi katika matundu ya masikio. Yaani ncha hizi za masikio ziingie kidogo. Si unaona hapa alivyoshika ile sikio. Kisha viganja vipinduliwe na sehemu za nyuma za viganja zipitishwe kutoka nyuma ya shingo kuelekea upande wa mbele wa shingo. Viganja unavipindua.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam Sheikh, vipi?
Ah, nashukuru Mungu alhamdulillah.
Sheikh, mbona uko hai hai, kanzu umeishika, viatu hujavaa Sheikh wangu. Nini kimekusibu Sheikh?
Ah, shehe kweli ni mtihani. Naweza kusema ndio maana kumbe wanatuambiaga sisi Waislamu tusikae kilegelege, tujifunze hata karate kwa ajili ya hichi kitu kilichonitokea leo.
Kimekusibu nini Sheikh wangu?
Shehe, katika nipo harakati zangu za kutafuta riziki nimekutana na vijana wawili.
Naam.
Kwa kweli wamenikaba, wamefanikiwa kunichukulia viatu pamoja na simu.
Sasa hivi hapa Sheikh.
Huku napotokea.
Njia hii hapa. Subhanallah. La ilaha illa Allah.
Bwana we. Kwa sasa unaponiona hivi mbio zote zinawahi nyumbani.
Mpaka mwezi mtukufu wa Ramadhani tunakukaba.
Shangaa sana wale vijana shehe wangu.
Mtihani sana Sheikh.
Hawaogopi mwezi wale.
Ah.
Kwa ngo niwahi nyumbani shehe wangu inshallah.
Sasa Sheikh sawa. Umepata na matatizo lakini ndugu yangu tupo katika Muda wa swala, usali dhuhuri. Unaweza tungeenda kuswali, alafu baada hapo utarejea nyumbani shehe wangu.
Hilo nalifahamu shehe wangu.
Tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao una daraja kubwa sana kwa sisi Waislamu.
Najua. Najua shehe.
Tungeenda kupata ibada ya swala alafu kisha turudi nyumbani shehe.
Nafahamu. Ngoja niwahi nyumbani dakika 2, tena mwambie na imamu kabisa swafu yangu ile ya mbele. Nakuja dakika 2 shehe.
Shehe, kwa ajili ya Allah shehe.
Nakuja ndio.
Shehe, kwa ajili ya Allah.
Dakika 2 shehe.
Umeelewa? Mwishowe miguu ioshwe hadi vifundoni. Mafundo yakioshwa pia mara tatu kuanzia mguu wa kuume. Kama kwa sababu fulani sehemu inaoshwa mara moja au mbili, udhu utakamilika. Njia bora ndiyo tunayotumia katika sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaani kuosha sehemu zote mara tatu, basi udhu umekwisha kamilika tayari. Umeelewa mwanangu? Kwa hivyo hapa mimi nataka urudie tena kusoma mwenyewe mwanzo mpaka mwisho hapa nilipokusomesha. Halafu ukimaliza uniambie mama, nimeshaelewa maana ya udhu na nimeshika kichwani. Uniambie bila kufanya nini? Kusoma kwenye kitabu, sawa? Mume wangu. Hata salamu.
Kweli mke wangu nimegafirika. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah.
Shikamoo baba.
Marhaba mwanangu, jambo eh?
Jambo.
Sawa sawa.
Mbona leo kinyonge mume wangu?
Kweli mke wangu nimepatwa na mitihani kidogo.
Mitihani gani tena?
Wakati nipo katika harakati zangu za utafutaji wa riziki, kuna njia nilipita, kumbe haikuwa salama kwangu. Nilikutana na vijana wa kiuni, wakafanikiwa kunichukulia simu yangu, ile simu yako.
Subhanallah.
Na riziki kidogo ambayo nilikuwa nimeshavipata wakaondoka navyo. Lakini ninachoshukuru Mungu mimi niko salama kama hivi unavyoniona.
Unataka kuniambia mume wangu hawaja kudhuru sehemu yoyote?
Hapana, niko vizuri mke wangu kama unavyoniona, niko salama. Ninajaribu kupambana nao lakini niko salama. Niko vizuri.
Namshukuru Mwenyezi Mungu hata hivyo umerudi salama.
Hiyo ndio kubwa. Haya, vipi? Bwana Jafari anaelewa elewa kidogo?
Anaelekea, sio mbaya.
Haya, basi mimi naomba niko ndani.
Sawa, wewe pumzika mume wangu, namalizana naye hapa nakuja.
Inshallah.
Haya, sawa.
Jafari, jitahidi baba uelewe. Haya baba.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam, heri.
Heri, kwema kabisa nyumbani.
Nashukuru Mungu, alhamdulillah. Hatujambo.
Sawa, tunashukuru pia. Pole shoga yangu kwa masaibu aliyompata shemeji, maana nimesikia vibaka wamemkaba, wamechukua simu, viatu. Yaani kwa kweli ni mtihani
Nashukuru Mungu. Na kikubwa zaidi hawakumdhuru popote.
kabisa.
Yaani hicho ndo ninachokishukuru. Hivyo vingine vitatafutwa tu.
Kwa kweli tuzidi tu kuomba afya.
Kweli kikubwa imani. Tuzidi kumwamini Mwenyezi Mungu inshallah.
Inshallah atafanya wepesi.
Haya.
Basi sawa shoga yangu, baadaye.
Haya, kila la heri.
Ah, inshallah.
Shikamoo ba mdogo.
Vipi? Mbona hivi? Kulikoni? Ha?
Hamna ba mdogo.
Hamna nini mwanangu? Namna hiyo kweli? Umesahau kwamba huu mwezi mtukufu? Ha?
Sijafunga.
Mama, hata kama hujafunga sasa ndio uwe hivyo mwanangu. Huoni kwamba uko uchi hapo? Mwili wa mwanamke wote ni uchi isipokuwa viganja na uso. Tena inakuwa vyema ukiongezea na nikabu. Huoni kwamba unaleta mtihani kwa watu? Kibaya zaidi ndani ya mwezi mtukufu. Mama, mimi sijapenda hii style. Eh? Mwanangu, ukizingatia baba yako alikuwa kiongozi wa Uislamu, kiongozi wa msikiti, ndo wanakuona hivi jamii, huoni kwamba unaharibu funga za watu mwanangu? Eh? Nenda kavae nguo iliyokuwa stara. Ficha mwili wako mama. Eh?
Nashukuru baba.
Usiharibu funga za watu mwanangu. Ili waje waseme kweli binti wa mzee fulani ndio yuko vile.
Ramadhan ya
Yaani hata mimi baba yako nilivyokuona hapa kiasi kwamba moyo unaniuma. Bahati nzuri tu hata hakuna wanayetuona.
Ramadhan ya Ramadhan,
Kumbe huyu mzee ndo tabia yake jamani.
Mola anakuona kwa yote unayofanya.
Mwizi hauogopi kasimama namna ile. Hata kama katusamee kodi bwana. Sio vile. Na hizi taarifa lazima nimfikishie Majafari. Ha? Huyo mzee kumbe ndo tabia yake. Kutusamee kote kule kumbe kinafiki jamani.
Hebu badilika mama, nenda kavae. Hapo uko uchi mwanangu. Ha? Badilika bana.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
Shoga yangu nina ubuyu. Sijui nianze kuongea saa hizi, sijui nisubirie kidogo muda.
Assalamu alaikum.
Waalaikum salamu, vipi? Shoga nina ubuyu.
Safi, karibu. Haya, kulikoni?
Baba mwenye nyumba nimemkuta live barabarani yuko na msichana.
Kafanyaje tena? Kasimama na msichana?
Kasimama naye ndiyo pale. Msichana nguo hii hapa. Yeye kasimama naye. Mimi nawachungulia tu, mwanamke yuko hivi, mara hivi. Nakwambia baba afanye kumchungulia hivi, mara hivi, msichana kwambia hivi.
Lakini tuyaache hayo kwa sababu binadamu hatujaruhusiwa kuhukumu. Mwenyezi Mungu peke yake ndo anaweza kuhukumu aliyetuumba sisi. Tumwachie tu Mwenyezi Mungu, maana sisi hatuwezi kusema kwamba tutamhukumu. Zaidi tu tutamtangazia, iwe ni aibu tu na fedheha.
Yaani wewe ndio maana nikijaga na mambo yangu huwa sikwambii. Maana unajifanya mtu wa dini sana. Nani asojua kutongozwa bwana wewe?
Ramadhan, Ramadhan ya Ramadhan ni mwezi wa fadhila, pia mwezi wa hisani, sio mwezi wa chakula kushindilia tumboni. Swala za Ramadhani ni vizuri kuwahi, mafakhili masikini. Kwa nini unadanganya?
Baba, kumbe wewe Kobe umetuambia si tufunge afu na kunywa maji.
Mola anakuona kwa yote unayofanya. Kwa nini unadanganya?
Nisikilize vizuri. Tena ukome, mimi ni baba yako sio kobe.
Umefunga,
Makobe wanakaa huko porini, sawa eh? Na nisije nikasikia hichi kitu kwa mama yako.
kumbe ni kobe.
Alafu watoto wenzio saizi wako madrasa, kwa unafanya nini nyumbani?
Acha kudanganya,
Unaenda madrasa wewe? Akachukua juzu haraka ondoka. So mwenyewe kali.
kobe, unajidanganya mwenyewe. Ramadhan ya Ramadhan, Ramadhan ya
Mama, kumbe baba ni Kobe, ametuambia si tufunge afu yeye anakunywa
Be.
Ramadhan ya
maji.
Babako huyo
Eh, si
Ramadhan,
umemwona?
nimemwacha kule.
Umemwona?
Ramadhan ya
Nimemwacha kule afu kaniambia nichukue na nini niende madrasa.
Wewe umemwacha hapo hapo.
Eh.
Ramadhan ya Ramadhan, Ramadhan
Hata hivyo muda wa madrasa umefika mwanangu. Sasa juzu yako iko wapi?
Juzuia.
ya Ramadhan.
Chukua tu. Leo naenda na hii. Ngoja nimwangalie babako.
Wewe kula Jafari.
Kwa nini unadanganya?
Wewe utatulia hapa nyumbani.
Mola anakuona kwa yote unayofanya.
Wewe ndio imamu wako.
Odi. Odi wenyewe.
Kwa nini unadanganya?
Nipo. Endelea nifutuka.
Umefunga,
Nitakuja kusikia mke wangu.
Ah.
Unajidanganya mwenyewe. Ramadhan,
Sio hela zenyewe za vidaku kutoka juzi tumepiga vidaku ndio hela hizi hapa.
Sawa mimi.
Daku wenyewe watu unapiga kuamka waamki, wenyewe unakuja unadai hela nyumbani. Shika hizo tayari hizo.
Siku nyingine usitaki nikufuate mpaka huku nyumbani.
Basi sasa.
Unapokula ulipe pale pale.
Sawa, sisi hela yako.
Sitaki usumbufu.
Sawa, nenda basi. Karibu tunafuturu lakini.
Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan.
Allahu Akbar. Jafari. Endelea. Yeah, mimi tena tayari hapa nimetosheka namalizia tu. Jafari futuru, malizia. Futuru. Mke wangu. Endelea.
Mume wangu. Ni nani huyo alokuja? Maana naona umeinuka hapa haraka haraka.
Ah, huyu. Aliacha chenchi yake pale. Sasa nikaona ndo amekuja kuchukua hapa.
Lakini ni sauti ya kike.
Ndio.
Unataka kuniambia siku hizi una wateja wanawake wanakuja kukaa pale kunywa kahawa, si ndio?
Ah, huyu mlinzi, kwa hiyo mlinzi lazima anywe kahawa ili kwa ajili ya kuto kusinzia akiwa kwenye lindo lake. Wanakuja mbona wengi mke wangu? Ah, hilo alisikupe shida.
Mume wangu.
Haki, nakwambia mke wangu.
Unajua sura yako pia inaonyesha unanidanganya.
Ah, nikwambie kitu kimoja ambacho hujakijua. Hizi sijui wanaitaga sijui neji sijui hizi na kahawa ni kitu ambacho kinamsababisha mtu asipate usingizi. Sasa walinzi wanavitumia sana hivi. Sasa kwangu pale walinzi ndo wateja wangu wakubwa. Ufuturu tu mke wangu, hamna shida.
Lakini tambua kwamba kwenye ukweli uongo hujiweka pembeni.
Mke wangu uniamini.
Kwa nini unadanganya? Mola anakuona kwa yote unayofanya. Kwa nini unadanganya? Umefunga, kumbe ni kobe kobe. Acha kudanganya kobe, unajidanganya mwenyewe. Ramadhan ya Ramadhan,
Wow, baba huyo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Karibu mwana.
Mama, nimemkuta kule baba amekaa kule anakula chips.
We mtoto huyo. Babako umemuona wapi anakula chips?
Nimekuona kule anakula chips.
Kweli?
Eh, alikuwepo kule amekaa kule anakula chips.
Jafari umeanza kuwa muongo.
Ah, sio mwongo, nimemwacha kule anakula chips.
Twende ukanionyeshe. Una uhakika Jafari?
Eh.
Na ile begi liache baba.
ya Ramadhan, Mola anakuona kwa yote unayofanya. Kwa nini unadanganya? Umefunga, kumbe wewe ni kobe. Unacheza kamari na unadanganya. Kwa nini unashindwa sema kweli? Kwa nini unadanganya? Mola anakuona.
Jafari umeanza uongo. Yaani umenitoa nyumbani unaleta mpaka huku unakuja kunidanganya?
Ah.
Halafu unamdhalilisha babako. Babako amefunga Ramadhani yote unasema baba alikuwa anakula chipsi.
Ndio, alikuwepo pale amekaa anakula chips.
Umeanza uongo Jafari. Umeniudhi. Twende nyumbani. Twende nyumbani.
Allahu Akbar.
Karo bwana. Sasa hii
Kula. Cheza bwana wewe mwana mama.
Wewe unajua hujaelewa kitu kimoja. Yaani daku inatakiwa kwamba mkishapiga mwezi mzima, mwezi ule unapokwisha ndio mnagawana zile pesa.
Mambo gani hayo bwana? Hela zote unaenda kumpa mke wako.
Sasa unataka tumepiga tu.
Mke wako sika anacheza vikoba huko bwana.
Sasa yaani wewe unataka wewe tumepiga tu tumemaliza.
Kula bwana. Kula hapa bwana wewe usijizime data.
Alafu muda huo huo
Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu
Anachezea super.
Bado haijakatika hii.
au sio?
Hii imeisha hii bwana wewe.
Bado hii bado.
Huyu mwana mama huyu bwana.
Hapa umeona, hapa akija hapa mimi namaliza pale. Sasa sivyo? Mbona draft limeisha hivi?
Bado. Sasa mbona umempa mbili?
Ndio na manangu.
Sema unajua nini bwana ndugu yangu?
Na manangu. Sawa.
Bwana Ndezi, mimi Tanga nishakupewa mke kisa mbao.
Wewe.
Shehe umefunga shehe.
Hawa hawajui kucheza, wanakupa mke wewe kwa ajili ya kucheza ili dude.
Shehe ushafungwa hapo.
Salamu alaykum. Wa alaykum salam. Ah. Baba mwenye nyumba.
Jamani. Jamani, mbona anaitikia mtu mmoja jamani? Wengine sio Waislamu?
Salama salama.
Jamani, tafadhali jamani, eh?
Karibu bwana.
Sasa mimi nitaka niwakumbushe jambo moja jamani.
Tunapoteza poteza.
Nadhani kama mnavyojua huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na bila shaka adhana mmeisikia. Twendeni msikitini jamani.
Cheza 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 bwana hapo, malizia mbao hiyo bwana.
Sio cheza ndugu yangu, twendeni msikitini, eh? Bwana Ndezi. Twende bwana.
Ah, inshallah.
Wakati.
Tangulia tunakuja bwana.
Haya.
Kupeleka peponi sio draft jamani. Swala.
Lolo jini cheza tosha.
Chomoki kabla.
Oya, sikizeni niwaambieni. Wewe mnamjua yule mzee huyu?
Mbona chapati?
Yule si babangu mwenye nyumba yule?
Babako mwenye nyumba? Mzee sikakutwa juzi huko na mwanamke kule. Yule mtoto Ustaz Shabani yule. Yule binti mdogo mdogo huyo anamkumbatia ni.
Ah, bwana wewe.
Afanye fanya anafunga nini? Si unafiki yule.
Hadi kile kitoto.
Kitoto.
Uko kile.
Wewe, hem sikiliza, unajua huyu babangu mwenye nyumba ashakuja nyumbani. Unajua katusamee kodi ya mwezi huu, mwezi Ramadhani tusilipe. Ina maana ni mtu mwenye imani yule.
Huyo mzee mwenyewe anaonekana macho juu juu.
Bwana nyinyi acheni hizo habari bwana.
Angekuwa na imani sangekuwa naishi Maka huko bwana. Huyo mzee muuni.
Basi mzee yule anapenda watoto wadogo yule.
Niambie Danasi.
Safi, mambo.
Freshi.
Naona umependeza leo.
Asante.
Au ndo vizawadi vya kutoka kwa yule mzee pale siku ile?
Mzee nani tena?
Unajifanya umejisahau. Sasa alikuwa anakutongoza pale barabarani, kwa nadhani sijaona. Niliwaona vizuri.
Yule mzee Kidunda?
Huyo huyo shoga yangu, zee zima lote lile limepanda hewani. Shoga yangu wa moto. Yule mzee wote utampeleka wapi wa umri wako huo? Lina nyama. We mwenzangu chikonde umekonda, utalipeleka wapi? Eh? Bora hata kidogo ungekuwa na nyama nyama kidogo kama zangu, kidogo ungependeza.
Hapana, alikuwa ananielekeza kuhusu mavazi na huu mwezi wa Ramadhani.
Usinidanganye shoga yangu, nilikuona kabisa unatongozwa mara ung'ate ngate kidole, mara sijui ushike sikio, nilikuona. Unataka unidanganye nini wakati mimi niliwaona?
Hapana, yule babangu mdogo.
Babako mdogo?
Eh.
Ndio ongea ujingate ngate vile. Haya, mimi sikujua kama ni babako mdogo.
Haya, poa.
Basi poa, mimi kuna sehemu nawahi.
Haya, kwa heri.
Wewe Majafari. Majafari. Hebu toka. Toka haraka bwana.
Vipi tena?
Swali la kwanza, mume wako kafunga hajafunga?
Amefunga.
Una uhakika mume wako kafunga?
Eh, mume wangu amefunga.
Mume wako hajafunga. Hivi anauchukuliaje kwanza huu mwezi?
Kuna nini kilichotokea kwani?
Hujui, mume wako hajafunga. Nimetoka huko mwenzako mbio mbio, nimemkuta mume wako anacheza dubu. Sijui dubu hilo anacheza kabisa, nimemshuhudia.
Mume wangu mimi?
Mume wako wewe, kwani mimi Jafari simjui?
Au utakuwa umemfananisha?
Nimemfananisha kati jirani yangu nakaa naye humu ndani, namfananisha vipi? Mimi simjui mume wako. Nimemkuta pale mama, mchezo ndio umemkolea. Anacheza dubu kabisa mume wako, ambayo ile hela nitakiwa uchukue ukanunue iftari mpike, yeye ndo anachezea dubu.
Mume wangu mimi huyu?
Huyo huyo mume wako Majafari, kwani mimi simjui? Anacheza ndio nimemkuta. Unajua mimi mbea, lakini umbea wangu wa halali. Na kama unaona mimi muongo au unabisha, twende nikupeleke ukamuone, maana bado hata hajaondoka. Utamu ndo kwanza unaanza.
Kwa leo siwezi kujiachia hili. Ngoja tu nikashuhudia.
Vaa haraka haraka, sije akaondoka ukaniona mimi muongo. Unajua mimi mbea, lakini ule umbea wa halali. Fanya haraka, fanya haraka bwana we. Watu jamani. Mambo hayo.
Dhani yote unakuja kucheza kamari?
Sasa mimi natafuta hela iftari pale mke wangu.
Hela iftari kwenye kamari?
Ah. Bwana hujui bwana kweli wewe. Hapa mimi natafuta hela iftari. Wewe sasa sikutafuta si riziki kama kutafuta riziki sehemu nyingine.
Hapana mume wangu, huwezi kuniambia unakuja kutafuta hela kwenye kamari. Pale kuna mawili, kuna kula au kuliwa. Na unapoliwa unapatwa na hasira, na hasira ndo zinafika hadi nyumbani. Hata hivyo, simu yangu mimi naamini kabisa imeibiwa. Aidha kuibiwa au umeporwa baada ya kuja kucheza kamari. Maana ukiliwa, huna hela ya kutoa, huna chochote cha kutoa, unachukua ulichonacho.
Mke wangu naye bwana, masuala ya simu yako tumeongea kule nyumbani, nimekuelekeza umenielewa kwamba simu mimi nikutana na vijana wawili wamenikaba wamechukua simu. Sasa unazungumzia masuala pale pale, natafuta riziki tu. Una 1000 kwanza.
Yaani mimi tena nitoe shilingi 1000 nikupe tena upeleke kwenye kamari?
Acha kudanganya,
Allah. Mume wangu, unaona sasa? Unaona unapoanza kupanic? Mume wangu.
unajidanganya mwenyewe.
Mimi si nilikwambia Majafari, mume wako nimemshuhudia kabisa. Si umeona sasa? Ombe wangu wa faida.
Assalamu alaikum wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salaam. Bwana Ndezi, nimekuita. Wito wangu mimi kwako wewe ni baada ya kupata habari juu ya matendo ambayo unayoyafanya yasiyomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Taarifa hizo nimezipata. Safari ya kwanza nililetewa taarifa hiyo, safari ya pili pia nikaletewa, ikanistusha zaidi, nikaendelea kuifanyia uchunguzi zaidi. Safari ya tatu pia nimeletewa, nikaona kwa sababu nakufahamu basi ngoja nikuite. Taarifa hizo zinahusiana na matendo machafu, ikiwa ni pamoja na kamali, kubeti, pia hata kufunga mwezi wa Ramadhani. Subhanallah, hufungi.
Sawa, Ustazi Abdul Hamidi. Kweli mimi nacheza kamari, lakini nikiamini ni moja ya kutafutia riziki ambayo familia yangu iweze kupata kula. Ndio hicho tu, wala sichezi kwa ubaya. Sijawahi kumkaba mtu, ila kamari nacheza kutafuta riziki tu shehe wangu.
Kwa hiyo wewe unacheza kama kwa haya maneno ni kweli, si ndio?
Kweli kweli siwezi kukataa.
Na okay. Na swala la kutofunga mwezi mtukufu wa Ramadhani huu, je, ni kweli ama si kweli pia?
Shehe wangu kweli hilo siwezi kukataa nalo pia. Na mimi sijafunga na lakini mke wangu na mwanangu anafahamu kwamba mimi nimefunga. Lakini mimi mwenyewe hata nikiamka nyumbani naweza kusema kwamba haya leo tuangalie saumu ya leo itakuwaje, na maana mimi nimo katika, lakini ifikapo saa 4 saa 5 hivi bwana ustadhi wangu kweli, yani humo tumboni kama kuna watu wanagombana, yani nashindwa kabisa kuvumilia, wakati mwingine mpaka naona kizunguzungu hivi.
Okay, kwa hiyo ndio sababu ya kutofunga.
Kweli kweli shehe wangu.
Shekhe, huu ni mtihani. Huu ni mtihani mkubwa sana. Huu mtihani shekhe.
Mimi labda niongee kitu kimoja. Umesema una beti ili upate riziki ya kukuendeshea maisha. Na unashindwa kufunga kwa sababu unashindwa pia katika hilo. Labda mimi nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia tufunge, lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataza mambo ya kamali, kwa sababu anasema innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaitan fajtanibuhu. Kwa hiyo mambo ya kamali unayocheza pia hayafai na anamchukiza sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Fai kabisa shekhe.
Sasa wewe ukicheza kwa ajili ya kutafuta riziki, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kila nyama iliyomea kupitia riziki ya haramu, nyama hiyo ni haramu kuingia peponi.
Subhanallah.
Yaani wewe kama unapata riziki kupitia riziki ya haramu, elewa kwamba baada ya kutoweka duniani wewe tena si wa peponi, wewe ni wa motoni. Kwa hiyo kuna watu wanaamini maisha yao wanaendesha kupitia riziki ya haramu, wakiamini kwamba hii ndio inawaingizia wao, bimaana wamemwacha Mungu kwa ajili ya kitu, hawakuacha kitu kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo ndugu yangu, haya mambo yashike, uelewe kwamba dunia hii ni mapito, tunapita tu, kwa sababu walikuwepo zaidi yako wewe ambao walijifakhiri, walikuwa na wana chumo kama hilo na zaidi ya hilo pia, vipato vyao wamevipelekea huko na wakapata sana, lakini leo hii wako wapi?
Subhanallah.
Wameacha vipato vyao, wameondoka kule. Tena kama umepata mali na umepata pia magari, utasindikizwa na magari yako, lakini magari yatarudi, yatarejea, wewe utabaki pale na matendo yako.
Ndio.
Shekhe wangu, tulipokuuliza kuhusu swala la kufunga ulitupa sababu ambayo kila nikifikiria sipati jibu.
Naam.
Hivi shekhe, kwa umri wako wewe unashindwa kufunga mpaka saa 12?
Kweli.
Na aliyakuwa mwanao wa kumzaa ambaye ni mdogo anafunga mpaka inafika saa 12. Wewe shendezi unashindwa kufunga mpaka saa 12? Shekhe wangu, hii ni dunia. Hii ni dunia na dunia ni mtihani. Kuna mengi ya matamanio, ukiyafuata shekhe wangu, jua ndo unaangamia.
Shabduli, huyu bwana kuna siku nikutana naye ukiwa muda wa sati dhuhuri, nilikuwa naelekea msikitini, nimekutana naye njiani, ameshikilia kanzu, ana haraka, yani kama mtu mwenye wasiwasi, viatu chini hajavaa.
Naam, naam.
Ile jambo lilishangaza sana, nilipata na butwaa sana, kwa sababu mnamfahamu huyu ni mtu wa dini, inakuwaje namkuta hali kama ile? Lakini baada ya kumuuliza akaniambia kwamba vijana wawili wamemkaba kichochoroni hapo. Sasa kwa haya ambayo umeyasema hapa shekhe, huenda ikawa huyu akukabwa labda alienda kwenye mambo yake ya kamari na vitu vikapotea. Sasa nataka nimuulize mwenyewe, eti Shendezi, ni kweli ulikabwa au wewe mwenyewe tu ulienda katika mambo yako au ukapoteza hivyo vitu?
Yeah. Kwa kweli mimi siwezi kudanganya tena. Siku ile mimi sikuwa nimekabwa wala sikuibiwa chochote. Isipokuwa kweli nilikuwa kwenye mchezo wa kamari, ndipo ndio niliweka bondi viatu vyangu kwa thamani ya shilingi 600, nikiamini kwamba ile 600 nitaweza kucheza tena kamari nikarudisha pesa yangu ambayo ilipotea.
Subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Kibaya zaidi naweza kusema nimemkosea pia hadi mke wangu, kwa sababu simu yake nilichukua kwa kumdanganya kwamba nina kazi nayo, lakini nilikuwa nataka niangalie timu zilizoshinda na zilizoshindwa, zile ambazo nimebeti. Nilipogundua kwamba nimekosa katika mikeka ya kubeti, simu niliondoka nayo mpaka eneo la kamari. Nilipoliwa ile simu niliweka, niliamua kumuuzia mtu tena ili nipate hela niendelee kucheza. Mimi kwa kweli ndo huo, kweli nimekosea.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulillah sayyidi sallallahu alaihi wasallam. Kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia kukaa sehemu kama hii, kwani si kwa uwezo wetu bali ni kwa uwezo wake, na sisi hatuna budi kusema alhamdulillah. Sina ya zaidi ya kuwahusia, kuwakumbusha mkiwa kama vijana wangu, maana kukumbushana ni jambo lililohusiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila shaka kila mmoja anajua kwamba nini kinafata hapo kesho. Kesho ni sikukuu ya Eid al-Fitri. Kwa kila mmoja anapaswa kumwomba Allah amfikishe siku hiyo ili apate kuisherehekea insha Allah. Lakini pia tuna wajibu wa kuangalia nini tumefanya hapa nyuma, ni kosa gani ulilifanya hapa nyuma, wapaswa kutubia. Kama kuna mtu ulimkwaza na unamjua kwamba ulimkwaza, huu ni mwezi wa toba. Sio vibaya kumfata ukamwambia, bwana, nilikufanyia 1 2 3, naomba niwie radhi, ili umalize toba yako ikiwa salama. Labda kuna mtu ulimsengenya, labda kuna mtu ulimdhania vibaya, labda kuna mtu ulimtusi.
Pasi na yeye kujua, ni vyema ukaenda ukamuomba radhi, kwa sababu hakuna kitu kibaya. Ndani ya vitu vibaya kimojawapo ni dhana, kumdhania mtu kitu asichokifanya. Ndani ya vitu vibaya kimojawapo ni kumsengenya mtu. Qur'ani imejieleza namna ya kumsengenya mtu. Mtu kapita kaacha kichogo, huyo naye huyo mtu huyo mbona 1 2 3. Hapana, sio sehemu yake. Sasa kama unajijua ulifanya hivyo, basi ni wajibu kukumbuka na kwenda kumuomba radhi, bwana, nilikufanyia 1 2 3. Imagine kwamba ungekuwa umesambaziwa wewe hayo mambo, ungejisikiaje pindi utakapokuwa umeyasikia? Maana ni jambo tofauti na lile kupeleka sehemu hiyo.
Samahani shehe, nilikuwa namaanisha hivi, kama je unakuwa labda umesikia mtu akiwa anamsengenya mwingine, yani wewe uko pale afu umemsikia ulionaye anamsengenya mtu ambaye hayuko pale, wewe unakuwa katika kundi gani?
Hamuingii kwenye matatizo, tatizo linaingia kwa yeye anayemsengenya. Isipokuwa Ibilisi hakai kwenye miti, Ibilisi anakaa kwenye mioyo ya watu. Kwa hiyo nyinyi mliobaki sasa, ni wajibu wenu kumkumbusha kwamba bwana, unalolifanya sio sahihi. Ni afadhali ungemwambia mwenyewe personally wakati akiwepo, kuliko kusubiri ameacha kichogo huku unamuelezea mabaya yake. Sio vyema. Umeona? Na kibaya zaidi, unaweza ni ukamdhania mtu jambo hali ya kuwa hajalifanya. Kwa mfano, unaweza ukawa labda ukamuona mtu ametoka guest. Kwa hiyo kati yetu inatakiwa kila mmoja ajiulize, je, miezi ya kawaida nilikuwa na muabudu? Kama ulikuwa humwabudu, umemwabudu mwezi Ramadhani, kwa nini? Basi unatakiwa umwabudu miezi yote 12 ndani ya mwaka. Kwani kwa kila Muislamu anatakiwa kumuomba Mwenyezi Mungu ampe mwisho mwema. Sasa mwisho mwema utakujaje hali ya kuwa kumwabudu Mwenyezi Mungu kwako ni mtihani? Huwezi kupata mwisho mwema hali ya kuwa Mwenyezi Mungu uko mbali naye. Kila mmoja ajitahidi awe karibu na Mwenyezi Mungu ili apate mwisho mwema, ili apate kujibiwa dua zake.
Samahani shehe.
Ndiyo Shendezi.
Ina maana ukimwomba radhi yule ambaye uliomkosea, aidha kwa kumsengenya ama kwa kumdhania ama kwa kosa lolote, atakapokusamehe yeye na Mwenyezi Mungu anakusamehe.
Wala pindi ukamuomba radhi, bwana nilikufanyia 1 2 3, akakusamehe, Mwenyezi Mungu hana shida na wewe, anakusamehe bila shida. Lakini kama utajifanya kibri pasi na kumuomba radhi, humkomeshi yule bwana, bali unajikomesha mwenyewe. Kwa hiyo bwana, nafikiri kama tulivyozungumza, tumezungumza mengi.
Ndio.
Kesho inshallah kila mmoja atafuturu nyumbani kwanza, tunaenda kupata swala hili, na tutakapojaliwa kurudi basi inshallah wamama mtatangulia kuja kuwajibika na mama yenu hapa kumenyamenya vitunguu na nini, basi wababa tutafuatia inshallah. Sina la zaidi ya kuomba dua.
Inshallah.
Subhanaka Allahumma rabbana bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta wastaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah.
Rabbil alamin.
Inshallah.
Haya haya haya.
Sasa shehe wangu, nashukuru shehe.
Naam naam naam. Hamna tabu, hamna tabu.
Nakuja.
Hamna tabu.
Basi inshallah.
Haya haya haya. Sheikh Abdul.
Sasa Abduli Jafari bwana huyu.
Haya bwana. Jafari. Nalisahau bwana jina lake bwana.
Sasa mama Jafari, mimi napita hivi kidogo, niko na ustazi hapa.
Bwana nalisahau jina lake huyu.
Haya, tutatangulia nyumbani.
Tutakuta nyumbani inshallah.
Inshallah.
Haya, inshallah.
Samahani babangu.
Bila samahani. Nitakuuliza swali. Uliza tu mama.
Nimeshindwa kuinuka kwa sababu kuna kitu kinanisuta ndani ya nafsi yangu.
Kipi tena hicho?
Nilikuwazia mabaya sana.
Mimi.
Kwanza natanguliza samahani, naomba unisamehe sana.
Usijali, nimekusamehe.
Kuna siku mlisimama na huyu mdada aliokuwa kakaa hapa. Sikujua kwamba ni mwanao, niliwahisi vibaya.
Huyu Fatma.
Nikaenda kumpelekea umbea mama Jafari kwamba wewe ulikuwa unamtongoza huyu dada.
Astaghfirullah.
Kwa nilikuwa naomba unisamee. Sikujua kwamba yule ni mwanao.
Ni siku gani?
Sikumbuki, lakini ni siku kama 2-3 zimepita nyuma.
Mama, huyu ni mwanangu. Ni mtoto wa rafiki yangu kabisa, marehemu. Siwezi kufanya hivyo. Lakini kwa sababu umeamua kuomba radhi, umekaa na umesema kwamba nafsi inakuuma, nafsi inakusuta, niseme tu kwamba nikusamehe. Najua huyo ni sheitani. Na najua kwamba Ibilisi hakai kwenye miti. Ibilisi anakaa kwenye mioyo ya binadamu. Ibilisi ndo akakuonyesha tukio kabla hujalihakikisha, ukaamua kulisambaza. Lakini kama tulivyotoka kuzungumza, sio vyema kufanya hivyo. Nimekusamehe mama, uwe na amani.
Asante kama umenisamehe, maana na mimi ni binadamu nakosea.
Na ndio maana nimekusamehe. Uwe na amani tu mama.
Sawa, nashukuru.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi farada alaina ta'alluma shara'i al-Islam wa ma'rifati as-sahih al-mu'amalati wa fasidiha li ta'rif al-halal wal haram wa ja'ala malan man 'alima dhalika wa 'amila bihi al-khulud fi ad-dar as-salam wa ja'ala masura man khalafahu wa 'asahu dar al-intiqam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wa ba'd. Ahbabi fillah, mabwana, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kiongozi wetu wa umma na si mwingine ila ni komando katika Uislamu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Tunaendelea na darasa letu ambalo huwa tunalifanya kila siku ndani ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, darsa ambalo linatufanya sisi tuyaendee mambo kwa usahihi, tukiamini huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao una mabora na matukufu mengi sana, mwezi ambao kwa mwaka ni mara moja, mwezi ambao tunaupa mfano kama garage ambayo inatengeneza pia miili yetu, mwezi ambao tunaupa mfano kama darsa, somo, mwezi ambao tunaupa mfano kama kifutio cha kufuta madhambi yetu, na ndio Allah ameuleta kwa ajili hiyo pia na mambo mbalimbali. Lakini kila jambo lina lengo. Kila kitu unachokiona kina lengo, kila kitu. Hata nyinyi mkijifundisha jambo fulani, lengo ni nini? Ili muweze kufahamu. Baada ya kufahamu yafanyie kazi, iwe ndio sababu ya kuingizieni riziki ya kuendesha maisha yenu. Ndio lengo hilo. Hata wale mabodaboda, mtu anajua kwa vipi, mimi naendesha hivi ili nimechukua pikipiki ya mkataba ili na mimi nipate pikipiki yangu na mimi niweze kuendesha pia maisha yangu. Iko hivyo, kila kitu kina lengo. Hata sisi wakati tunaumbwa wanadamu, wakati wanaumbwa wanadamu, Allah tabaraka wa taala alizungumza. Mpaka sisi tunakuwepo hapa duniani tayari tulishakula ahadi na makubaliano, tulishajaza mkataba baina yetu sisi na Mola wetu. Yaumul lahdi wal mithaq, siku ya ahadi na makubaliano. Ni siku gani? Pengine mkawa hamfahamu, inatakiwa tufahamishane ili kila mmoja atambue. Allah hakutuumba akatuleta hapa duniani bure, la la la, kwa maana maalum na kwa lengo maalum. Yaumul lahd wal mithaq, ma yaumul lahd wal mithaq, ni siku gani hiyo tuliyokula mkataba baina yetu na Mola wetu? Huwa yaumul ladhi khalaqa Allahu fihi arwaha al-ibad wa ahdarahum wa sa'alahum faqala lahum alastu birabbikum qalu bala. Siku ya ahadi makubaliano ni siku ambayo Allah alipoziumba roho za waja akazihudhurisha pahala pamoja, kisha akaziuliza, mimi si Mola wenu? Tukakubali sisi ni Mola wetu. Na Waswahili wanasema ukipenda boga upende na nini?
Na ua lake.
Tulishakubali kwamba Mwenyezi Mungu ndio Mola wetu, kwa lazima tufuate pia ile mipango ya mpangaji aliyepanga kumpangia mpangio ambao ndio sisi wanadamu. Allah ametupangia mambo mbalimbali na ametuleta hapa duniani ili tu nini? Allah anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, Sikuwaumba watu na majini isipokuwa lengo la kuumba ni ili wanifanzie ibada.
Illa liya'budun.
Kwa hiyo tumeletwa hapa duniani ili tumfanzie ibada Mola wetu. Kuna baadhi ya walio wengi sana wanaamini ibada ni kusali tu peke yake. Hapana. Pengine hata nyinyi mlikuwa mnaamini hivyo kwamba yani kama sio watu wengine sana wanaamini kwamba ibada ni kusali tu. Hapana. Laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq. Yani sala peke yake haiwezi kuingiza peponi. Sala peke yake tu, hapana. Ndio maana wewe umesali kwa sababu umeamini, na Mwenyezi Mungu hakuiacha imani peke yake. Amesema innal ladhina amanu, hakika wale walioamini, akamalizia waamilu swalihati, wakatenda matendo sahihi. Kuna watu wanasali Sheikh, lakini hao ndio wanaongoza kwa kuanga, si unanielewa? Kuna watu wanasali lakini wanaongoza lakini kwa kuzini, kwa kuiba, kwa kufanya mambo ya ajabu. Na ukiingia msikitini ndio mtu wa kwanza kabisa ametulia pale. Tena tena astaghfirullah, astaghfirullah, subhanallah nyingi sana. Lakini shekhe huyo baadaye nyau nyau, paka paka, yani haeleweki. Ukiangalia huko na magomvi, watu wale ndio hivyo. Kwa hiyo sala peke yake haiwezi, lakini unaposali unahusika na matendo sahihi mengineyo. Lakini sala yako ukisali kwa dhati, asili ya sala humkataza mwenye kusali kutohusika na machafu. Inna salata tanha anil fashai wal munkar, hakika sala ina tabia ya kumkataza mwenye kusali kwa dhati asihusike na machafu, kinyume chake ahusike na mema. Sasa kwa nini unasali afu unafanya machafu? Hujasali kwa dhati. Usali kwa dhati kweli kweli, mambo mengine lazima utakataa kabisa tu. Kwa hiyo lengo la kuumbwa kwetu, wa makhalaqtu jin, sikuomba watu na majini ili wanifanzie ibada. Ibada yani ibada, wanazuoni watu wenye fikra za kisomi na wanazuoni mbalimbali wakiwepo kina Abu Layth Samarqandi, Abu Hamid Muhammad Al-Ghazali, wengineo mpaka hata Mtume Muhammad sallam naye pia wamejaribu kuichambua neno ibada. Katika uchambuzi wao wakapata neno moja tu, kwamba kila utakachokifanya ambacho ndani yake unapata thawabu, kila utakachokifanya ambacho ndani yake unapata thawabu, fahuwa al-ibada, hiyo ndio ibada. Yaani ibada sio sala peke yake, hapana. Kila jambo utakalolifanya ambalo ndani yake unapata thawabu, fahuwa al-ibada, hiyo ndio ibada. Si unaelewa? Kwa hiyo lengo la kuumbwa sisi ni ili tumfanzie ibada nani? Mwenyezi Mungu. Lengo hilo.
Sawa sawa.
Lengo la ujio wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, Allah amesema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum, anaingia kwenye lengo la'allakum tattaqun. Enyi mlioamini, mmefaradhishiwa nyinyi kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kama walivyofaradhishiwa walio kabla yenu nyinyi. Lengo ni nini? La'allakum tattakun, ili muwe wacha Mungu. Umeona lengo la mwezi wa Ramadhani ni ili tuwe nini? Wacha Mungu. Sasa unaweza kujiuliza kwa kile binadamu kwa haraka haraka kujiuliza kwamba ni Ramadhani ngapi ambazo zimetupita sisi mpaka kufikia umri huu? Ramadhani nyingi zaidi ya 18, 20 zimetupita. Ikiwa lengo ni ili tuwe wacha Mungu, je, ucha Mungu tunao? Ama nusu ucha Mungu tunao? Ama robo ucha Mungu tunao? Bali insanu ala nafsihi basira, mwanadamu anajijua mwenyewe. Kwa hiyo unaweza kujikuta kwamba waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. Unaweza ukayatanguliza yale uliyotanguliza ukiamini atakufaa, lakini siku ya kiyama utakuta ni kama vumbi lenye kuperuka. Walio wengi tunafunga, lakini pia kama tunashinda na njaa. Tunafunga lakini pia tunaahidi mambo tofauti tofauti. Kwa muda huu tuko katika somo, si ndio? Kuna baadhi ya watu wamesafirisha vimada wao kwamba naenda kwanza nyumbani ili lipite kwanza, likipita utarudi. Yaani bimaana aljununu fununu, mwenda wazimu na namna nyingi. Yaani sitaki kukubali kwamba alama ya mwenda wazimu ni kucha chafu tu peke yake. Hapana. Kuna mtu anakucha safi kwa vizuri lakini pia mwenda wazimu. Kwa hiyo uenda wazimu na namna nyingi. Mtu unamsafirisha kimada yako kule, alafu kwa matarajio kwamba Ramadhani ikiisha arudi tena. Yaani bimaana unakuwa sio kabisa. Watu wa namna hiyo Mwenyezi Mungu anawachukia sana sana sana. Kwa hiyo mnapopata darasa hili mkawaambie pia hata wengine, mwe wajumbe katika hili kwamba hili halifai, kwa sababu tunaamua kuingia katika dukhul fi silmi kafa. Tunapoingia moja kwa moja katika maamrisho ya Allah, tunaingia moja kwa moja. Kwa hiyo lengo la mwezi mtukufu Ramadhani, la'allakum tattaqun, ili muwe wacha Mungu. Wacha Mungu ndio kitu.
Sawa shehe wangu, mimi naomba niulize swali.
Ndio.
Nilikuwa nataka kuuliza shehe wangu kwamba kuhusiana na masuala ya kula daku.
Ndio.
Yani kuna muda maalum labda kuanzia saa ngapi hadi saa ngapi ikifika mwisho tukiwa usile daku au
Kula daku kuna muda masaa kutokana pia na nyakati zenyewe zilivyo.
Lakini hususan zaidi ni pale unaposikia adhana ile. Basi inakuwa ni mwisho, sababu kuna ile unasikia kwamba adhana ishaita tu, basi ndio mwisho. Yaani adhana ikishapigwa tu ile kwa ajili ya sala ya alfajiri, basi inakuwa pia ndio mwisho wako wa kula daku.
Sawa shehe, lakini
Kwa hiyo pia majira huwa yanabadilika. Kuna muda unaweza kukuta sio labda saa 10:30, 11 kamili. Kuna yaani inategemea pia na majira yako vipi yani.
sawa shehe wangu, na kuna swali jingine ambalo nasikiaga kama hivyo maustadhi mashehe wanasema kwamba mke wako wa halali unapojisikia kuhitaji kufanya naye tendo la ndoa ni muda wowote, na hana radhima ya kukataa kwa sababu ni mke wako wa halali, si ndivyo? Yaani iwe mchana iwe usiku. Sasa je, vipi kuhusiana na huu mwezi tulionao, mwezi mtukufu wa Ramadhani, napojisikia kufanya tendo la ndoa na mke wangu ni mchana, naruhusiwa?
Hairuhusiwi. Mwenyezi Mungu anasema uhilla lakum lailatu siyam. Allah amesema mmehalalishiwa kuwaingilia wake zenu usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, sio mchana, usiku. Hayo ni maneno ya Mwenyezi Mungu aliyozungumza hivyo. Na kuna watu hili jambo huwa sana, kwa sababu kuna mtu anajua kwamba basi mke wangu halali, basi mimi naweza kumuingilia pia hata mchana. Hapana, hiyo haifai. Tumehalalishiwa kuwaingilia wake zetu usiku wa mwezi wa Ramadhani. Lakini mwezi wa Ramadhani ni usiku, si mchana.
Na pia ni kazi hapo hapo ni kwamba wale waliooa, maana kuna watu wengi haya nao wanaitumia vibaya.
Ndio.
Wale ambao hawajaoa, mchana mtu unamkuta amefunga, lakini ikifika usiku unamkuta anazini. Ukimuuliza anakuambia kwamba hii imekatazwa mchana, lakini usiku ni sawa. Aya imesema kwa waliooa, si wale ambao hawajaoa.
Sawa sawa. Nashukuru kwa darasa.
Alikuwa anaongeza kidogo, anasema takidi mubalagha, kukazia maarifa. Kwa hiyo haya ndio mambo ambayo muhimu. Na kwa kumalizia kwa vitu viwili ambavyo ni muhimu sana. Kitu cha kwanza kwamba tunafunga lakini kila lenye mwanzo lina mwisho. Kwamba tunafanya haya lakini mwisho wake itakuwa tutafungua, tutaingia katika Eid ambayo pia imezoeleka. Kuna watu wako hapa wanafunga lakini hawapo katika maandalizi ya kuagana na haya yote machafu wasirudie. Kuna watu wanakusanya kisha siku ya Eid wanasherehekea vibaya. Na Mtume anasema kwamba man aswa yaumul Eid fakaannama aswa yaumul Eid. Mtu yeyote atakayefanya maasi siku ya Eid ni kama vile amefanya maasi siku ya hukumu. Yaani kwa mfano mahakamani pale siku ya hukumu yako, wewe pale unaenda pale pale mahakamani unaenda na bangi ama unaenda labda na mambo pale pale mahakamani pale kwenye hukumu.
Umeenda kuleta fujo.
Nafikiri inakuwaje? Kwa hiyo atakayefanya maasi siku ya Eid ni sawa amefanya maasi siku ya hukumu. Umeelewa vizuri? Hilo nimejaribu niliweke sawa kwamba tunapoyaacha tuyaache. Lakini ziada hapa tukumbuke mabwana, tunafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nyumbani kule vijijini tuna wazee wetu, wazazi wetu. Kule wanakunywa uji na limao, Sheikh. Wanakunywa uji na chumvi. Leo hii sisi hapa tunakula mpaka tunasema kwamba mboga saba, Sheikh. Yeye mtu hapa kuna kababu, kabibi, kakaka, kadada hapa, kachapati, kanini, kacholi, vitu mbali mbali, umeona? Mtu anachafua meza, lakini huku wazee waliomzaa na kumlea mpaka kufikia hatua hiyo hawathamini kujua wao wanakula vipi, wanafutari vipi, daku yao ikoje.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Tuangalie. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tuangalie tunakoelekea ni kubaya. Pengine tunaweza kuwa hata hizi funga zetu zifunga ikawa pia ni mtihani. Funga zituletee ucha Mungu. Ucha Mungu wetu ndio utakao tufanya tuwajue thamani ya wazazi. Mama alipata tabu sana. Yaani nafasi ya mama naomba niizungumzie ambayo ni muhimu sana ili wewe utambue, kwa sababu aljannatu tahta aqdamil ummahat, pepo iko chini ya nyayo za mama zetu. Ummuka sababu wujudika ta'ibati fi wiladatika wa ghadhatika bilabaniha wa hamalatika ala yadayha wa hiya tafrahu lifarahika wa tahzan lihuzunika wa taskhar laila bijanibika idha mardita. Mama ndio sababu ya kupatikana kwako wewe. Alichoka sana katika kuibeba mimba mpaka kuzaa, akakunyonyesha takriban miaka miwili. Mama alikuwa anafurahi anapoona kitoto chake kina furaha. Mama alikuwa anahuzunika anapoona kitoto chake kina huzuni. Mama anakuwa ana utaalamu kama daktari, yani kama vile anaongea na bubu. Mtoto akilia, anajua anataka ziwa. Akilia hii, anajua mtoto ana homa. Akilala, yani mama anatambua hivyo, umeona? Kwa hiyo mama alikuwa akikukogesha wewe, akikuvisha mavazi, wakati wao anayafanya wewe ukiwa mdogo, huna unachokifahamu. Leo hii umefikia hatua hii nzuri, unamuona mama hafai tena. Inafikia wakati mama unamuita bi mkubwa, Sheikh, inna lillahi wa inna ilaihi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Unamuita bi mkubwa, bi maana kuna bi mdogo sasa.
Lakini si mama tu, hii ni thamani ya mama. Mama ndio maana ikwambia wewe usife mpaka ukote makopo. Wallahi tunakutana na watu wanakota makopo ujue kutokana na radhi za mama. Na kuna wengine shekhe mambo yao hayaendi, kumbe kisa ni wazazi. Mtu anasema kwamba nimelogwa. Hujalogwa, mzazi wako unatekeleza haki zake. Mzazi kule analalama, unafikiri utafanikiwa? Kwa hiyo ukimtengenezea vizuri mzazi, ile kwa mambo yako yatanyoka. Si mama tu, hata baba. Abuka yashtaghilu yatabu tula nahari, baba naye anashughulika, anachoka usiku kucha ili apate fedha za kununulia chakula, mavazi na yale yote yanayokulazimu wewe uyapate. Baba anafikia wakati mpaka anaongea urongo ili apate pesa ya kukuhudumia wewe mtoto. Ukiwa mgonjwa unapelekwa hospitali tayari na kuja bili kwamba inatakiwa dawa, baba ndio anagharamikia zile dawa. Umeona? Leo hii baba unamuona hafai, tena baba unamuita dingi. Shekhe, dingi ni mkuu wa nyani. Wewe unamuita baba dingi, si mtihani huo? Kwa hiyo ndiko tulikofikia. Hawa wazazi tusipowajengea mazingira mazuri hatutoweza kufanikiwa na inaweza kuwa ni mtihani. Kwa hiyo mimi ombi langu kwenu nyinyi na kwa wale wote ambao wananitazama, tuwajali wazazi wetu, hata kama ni walemavu, hata kama wana mapungufu, lakini ni wazazi, tuwajali, tujue kula yao, idi yao ikoje. Ndio jambo la msingi. Tufunge kwa dua inshallah, ili Mwenyezi Mungu atujalie kheri na baraka, kwa sababu dua ni kitu ambacho ni muhimu watu kuifanya. Inafikia wakati watu wengine wanazungumza kwamba mwezi wa Ramadhani hatuwezi kufahamu na dua. Ukiona mtu tunakuta kuna baadhi ya watu mwezi wa Ramadhani shaka kama walikuwa wanafanya dua wanafunga, yani zile ofisi zao za dua wanafunga, wanafanya kazi zao wanafunga, yani kwamba hatufanyi dua, hatutibii katika mwezi wa Ramadhani. Unajua kwa nini wanafanya hivyo? Kwa sababu tiba zao zina shirki ndani yake, ndio maana anaogopa kwamba mwezi wa Ramadhani ataweza kufanya hivyo.
Sawa. Kwa hiyo hapo
Kwa hiyo dua ni kitu ambacho ni muhimu, sababu dua ni ubongo wa ibada. Kwa hiyo dua ni muhimu sana sana sana. Al-Fatiha.
Amina. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim Bismillahirrahmanirrahim.
ghayril maghdubi alayhim.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ya nuru nuri tanawarta bin nuri wa nuri fi nuri nurika ya nur. Allahumma ya aziz ta'azzazta bil izzati wal izzati fi izzati izzatika ya aziz. Allahumma ya razzaq tarazaqta bir rizqi war rizqi fi rizqi rizqika ya razzaq. Da'unaka lil khairat ya rabbi ajila fayassir li usri al amri minka tasahula fama khaba madha li nailika amila ilayka tasanna bika Allahu awwala wa awwalu ma yabda bihi al-abdu mawlahu. Allahumma rabbana innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma rabbana innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ighfir lana dhunubana. Allahumma ighfir lana dhunubana. Allahumma ighfir lana dhunubana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah khair.
Shukuru Mungu sana.
Sheikh, adhana hapo imesikika.
Bwana hapa sasa. Sasa mimi nafikiri jioni
Haya inshallah.
Ebu tujitafakari, enyi waja wa Manani. Ramadhan ya Ramadhan, Ramadhan ya Ramadhan, Mola anakuona kwa yote unayofanya. Kwa nini unadanganya umefunga, kumbe wewe ni kobe? Unacheza kamari na unadanganya. Kwa nini unashindwa sema kweli? Kwa nini unadanganya? Mola anakuona kwa yote unayofanya. Kwa nini unadanganya umefunga, kumbe ni kobe kobe. Acha kudanganya kobe, unajidanganya mwenyewe. Ramadhan ya Ramadhan, Ramadhan ya